Sawa, utamuoa mwanamke ambaye jicho lako limetua. Mara nyingi anapokujia kijana akataka mke, anakuambia ustadhi, nitafutie mwanamke, afu anaanza mwanzo mwenye dini. Sasa utamuuliza sharti hilo tu? Sio hilo tu, awe na rangi ya Mtume. Mazungumza hivyo hivyo, mnazungumza lugha yao. Yesu kama kamuona tu sallama, hukumuona sijui, anakusudia mweupe. Sawa? Alafu akiwa na nywele itapendeza, sio itapendeza, lengo lake hilo. Alafu vingine ataja mrefu kadha kadha, lakini la mwanzo kataja mwenye dini, au sio? Sisi tuingia katika marakis kutafuta wenye dini, alafu hivyo vingine sasa vikakosekana muda mwingine. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah katika Sharhul Mumti anasema juu ya kuhumiza mwanamke anayetaka kuolewa awe adayina, mwenye dini. Kisha akasema ikiwa utampata mwenye dini akawa na uzuri wa sura na mali, akasema neno nurun ala nur. Sawa, mwanamke ana dini kisha ana rangi na mzuri, ana mali, ana hasab, ni nurun ala, kupata mawili katika yale au matatu katika yale, nurun ala nur. Sasa hoja yangu inakuja hapa, huyu huyu ukimpeleka mwanamke ambaye ana dini lakini si mweupe, sababu mara nyingi inakuwa wazimu ni huu weupe, sio labda nahofia kwa sababu mimi lazima ovyo, kwa sababu mimi nimepata muone au vipi, sina hakika. Ukimpeleka mwenye dini ambaye hana rangi, atakwambia ustadhi, jicho halijatua pale. Sawa, tunakubaliana, wala ukatazi katika sheria. Lakini mbona ukimuona mwanamke ambaye ana rangi hana dini jicho linatua? Atakujia atakwambia ustadhi, nishaona. Umeona wapi? Kuna binti fulani yupo Suza pale kadha wa kadha, anayo dini, dini nitamfundisha. Kwa hiyo hii tambii inaitoa kwa vijana, punguzeni masharti, tafuteni wenye dini kweli, wallahi alazim hamtajutia.